نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إخواني، بعد الحمد والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأولا أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله قد فاز المتقون. Ndugu zanguni, kwanza naihusia nafsi yangu, pili kuwahusieni juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ama hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nasalu Allah azza wa jal an yusliha ahwalana wa an yaghfira lana wa yarhamana innahu huwal ghafurur rahim. Twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku hii iliyobarikiwa kwamba atutengenezee matendo yetu, wa an yusliha qulubana, na itengeneze mioyo yetu, wa an yuzidana imanan ba'da iman, na atuzidishie imani baada ya imani, atusamehe dhambi zetu, atuhurumie. Fanahnu alfuqarau ilayhi, kwani hakika sisi tunamuhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alghaniyul aljabbar, naye Allah ni mkwasi, amejitosheleza, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu na ushindi. Fa ikhwani fillah, fil jum'ati almadhiya, katika Ijumaa iliyopita, takallamna an sihr, tulizungumzia masala ya uchawi, tukazungumzia maana ya uchawi, lakini anwa'i sihr, aina za uchawi, lakini tukazungumzia haddu sahir, hukumu ya mchawi akikamatwa, tukaona kwamba yuqtal bi itifaqi aqwali alulama, anauliwa kwa itifaki ya kauli za wanazuoni. Lakini tukaona kwamba taallumi sihir wal amalu bihi kufrun, kujifundisha uchawi na kuufanyia kazi pia ni ukafiri. Falhamdulillah, alyawm bimashiati llah azza wa jal nastamiru fi hadha almawdhu'. Leo kwa mapenzi ya Allah tunaendelea na maudhu hii. Fa ikhwani, sirru min alasrar wa alamu gharibun alatwar maradhun khatirun wa sharrun mutatayyar durija fihi الرجال والنساء الفقراء والأغنياء حتى أصبحوا خطرا على العقيدة وعلى الفرد والأسرة والمجتمع. Ndugu zangu katika imani, siri miongoni mwa siri kubwa, ulimwengu wa ajabu, maradhi ambayo ni hatari sana, shari yenye kuenea ambayo imewakusanya wanaume na wanawake, alfuqara wal aghniya, masikini pamoja na matajiri, hatta asba khataran ala alaqida, mpaka imekuwa ni hatari katika imani za watu, hatari katika imani za watu, katika aqida za watu, wa ala alfardi wal usrati wal mujtami'. Na jambo hili limekuwa ni hatari kwa mtu binafsi, kwa familia, lakini kwa jamii kwa uzima, kwa ujumla wake. Innahu huwa sihr, jambo hili ndugu zanguni katika imani ni jambo la uchawi. Qarinul kufr, ambaye ni patina. Uchawi ni patina ya ukafiri, ni rafiki wa ukafiri, ni kama kidole na pete kwa ukafiri. Daul idhal, uchawi ni gonjwa ambalo lenye kuangamiza, gonjwa lenye kuua.
ambalo halina matibabu. Alladhi tafsha baina almalayina minan nasi alyawm, hii leo uchawi na madhambi ya uchawi yanaenea kwa watu mamilioni leo hii. Bima fi dhalika duwalu allati yud'a annaha mutaqaddama, ukichukulia pia inakusanywa katika hilo zile nchi ambazo zinanadiwa, watu wanatangaza kwamba ni nchi zilizoendelea. Fa fi Faransa yujadu akthara min 30,000 sahir wa mash'udh, katika Faransa, Ufaransa inasemekana wanapatikana wachawi 30,000 pamoja na waganga wa kienyeji, waganga wa jadi, washirikina. Wa fil Almania, lakini Ujerumani 80,000, watu 80,000 wachawi na waganga wa kienyeji. Wa fi ghairiha kathir, lakini katika sehemu zingine ambazo hatujazitaja wako wengi kiasi kwamba hatuwezi tukakariri idadi. Wa minha fi dawlatina Tanzania, na katika hiyo ni katika nchi yetu ya Tanzania. Ikhwani fillah, as-sawahir, as-saharat wal-mash'udh kathiruna jidda, waganga wa kienyeji lakini pia na wachawi wamekuwa ni wengi sana. Ikhwani fillah, fil jum'ati al-madhiya qultu lakum, katika Ijumaa iliyopita nasema kwamba wale ambao wanatumia smartphone, tunaingia kwenye TikTok. Ukiingia hii leo unaona kuna malayini, kuna watu mamilioni ambao wanaingia katika dhambi ya uchawi. Wako ambao ni mashayatin alkibar, mashaitani wakubwa wakubwa, wanawapigia lamli watu kwenye TikTok live. Mtu anajiweka live, anaanza kutabiri nyota za watu, anaanza kuwabashiria watu matatizo ambayo yanawakabili katika ilmu alghaib. Yadai annahu ya'lamu ilma alghaib, anadai kwamba yeye anajua mambo ya ghaib. Walmuslimun alladhina yusammuna anfusahum annahum muslimun, wale ambao wanajiita kwamba ni Waislamu, yatasiluna bihi, wanawasiliana naye, lakini pia wanamuuliza an ashiyaihim fil mustaqbal, vitu vyao katika wakati ujao. Wa huwa yukhbiruhum, naye anawapa habari. Ikhwani fillah, imekuwa ni jambo ada, ni jambo la kawaida, lakini hadha daun al-idhal, lakini hili ni gonjwa ambalo ni angamivu. Ikhwani fillah, ikhwat at-tauhid, enyi watu ambao mmeumbika katika tauhid, i'lamu anna sihra naqidhu min nawaqidh al-islam, jueni kwamba uchawi ni katika viporomishi, ni katika vichenguzi, vitenguzi vya dini ya Kiislamu. Faman taata sihra au amila bihi fahuwa kafirun billah, mtu ambaye atafanya uchawi au akaingia kushiriki katika uchawi, kafirun billah, huyu ni kafiri, murtad anil islam, ametoka katika dini ya Kiislamu. Khalidun mukhalladun fi nnari jahannam, huyu ataishi milele katika moto wa jahannam. Waliyadhu billah, la yaghfiru Allahu lah, Allah subhanahu wa ta'ala hatomsamehe. Wakad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar, mtu anayefanya uchawi na anayefanya matendo anashiriki katika matendo ya kichawi, huyu ni kwamba ataishi milele motoni, amekufa kafiri, na Allah ameharamisha kwake pepo, na pia huyu mtu ataingia katika moto wa jahannam. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wattaba'u ma tatlu shayatin, wamefuata yale yanayosomwa na mashaitani, wamefuata kanuni na mapenzi na matakwa na miito ya shaitan ala mulki Suleiman, kutokea katika kipindi cha Nabii Suleiman alayhi salam. Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, Suleiman hajakufuru lakini mashaitani wamekufuru. Yuallimuna an-nasa sihra, wanawafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Marut, na yale yaliyoteremshwa kwa malaika wawili katika mji wa Babila, Haruta wa Marut. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula, hawamfundishi yeyote uchawi hao malaika hao mashaitan, Hawamfundishi uchawi mtu yoyote, hawamfundishi hao mashaitani, hawamfundishi uchawi mtu yoyote, hata yaqula, mpaka wamwambie innama nahnu fitna, ama hakika sisi ni mtihani. Fala takfur, basi usikufuru. Fayataallamuna minhuma ma yufarrikuna bihi baina almar'i wa zawji, wanajifundisha kutoka kwa hao malaika wawili ambao kwao ilishushwa uchawi iwe ni ikhtibaran linnas, uwe ni mtihani kwa watu. Wanajifundisha vitu ambavyo wanafarikisha kati ya mtu na mkewe. Wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na wao hawezi wakatia madhara kwa yeyote isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mchawi hawezi akapatisha madhara, hawezi akakudhuru wewe mtu wa tauhid, wewe Muislamu, hawezi akakudhuru illa biidhnillah, isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa alayhi tawakkali, yeye kwake Allah subhanahu wa ta'ala ndo mtegemee. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, Allah anasema wanajifundisha wachawi uchawi ambao unawapa madhara wala hauwapi manufaa. Yani mchawi anufaiki kwa kile ambacho anajifundisha, lakini kinyume chake ni kwamba ule uchawi anaojifundisha unamtia madhara mengi katika madhara anayapandilia, na mengi katika madhara yanamfika kwa kujifundisha uchawi. Fayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum walakad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, na wanajua kabisa wachawi, mtu ambaye ataupokea uchawi huyo akhera hana fungu la malipo mema, hana fungu la kupokelewa vizuri. Mchawi anajua hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanajua kwamba wanachokijifundisha kinawapelekea wasiwe na fungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, ni kibaya waliojichagulia nafsi zao. Lau kanu ya'lamun, laiti kama wangekuwa wanajua. Ikhwani fillah, lakad akhbarana Allahu ta'ala fi hadhihi al-aya, ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa habari katika aya hii, anna alladhi yuallimu sahira sihra, kwamba yule ambaye anamfundisha mchawi uchawi, innama huwa shayatin, hum shayatin, hao ni mashaitani ndio ambao wanamfundisha mchawi uchawi. Wala yatamakkanu sahiru min dhalika hatta yakfura billah alazim, na wala mchawi aweze akafikia akaliweza hilo mpaka amkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wayastaina bishayatini min duni llah, na anakuwa anaomba msaada kwa mashaitani badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya swala si tunasema iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, wewe Allah ndiye ambaye tunakuabudu na wewe tunakuomba msaada. Lakini as-sahir, mtu mchawi, yastainu bishayatin, yeye anaomba msaada kwa mashaitani. Fasaharatu yataqarrabuna lilshayatin, wachawi wanajikurubisha kwa mashaitani. Bima tuhibbuhu min a'mali shirkia, katika vile vitu ambavyo mashaitani wanavipenda katika matendo ya kishirki, matendo ya ushirikina, wachawi wanayatenda ili kujipendekeza kwa mashaitani. Wa akli alkhaba'ith walmuharramat, wanakula vitu vichafu na wanakula vitu ambavyo ni vya haramu. Wayatakarrabun watatakarabu bin najasati, na wanajikurubisha kwa sheitani kwa kufanya mambo ya najis. Wengine hawaogi, wengine watembea na majanaba yao, lakini pia wengine yatajawazuna alhadda, wanapituka mipaka. Mtu anaweza akachukua maneno ya Qur'an akaandika na damu ya hedhi ili yatakarabu bihi ila shayatin, anajikurubisha kwa mashaitan. Anaandika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala anakinajis ili sheitani afurahi. Fayatakarabuna bin najasat, wanajikurubisha kwa mashaitani kwa najis. Wa wuqu'i fil mubiqat, lakini pia wanaingia katika madhambi makubwa wanayafanya, wanaua, wanazini, wanakula riba, wanafanya majizambi makubwa makubwa, almubiqat, madhambi yenye kuangamiza, ili waweze kumfurahisha sheitani. Fa idha jitaza asahiru hadha alimtihana aanatihu shayatinu ala a'malihi alfajira, mchawi yoyote akiwa atafaulu mitihani hii anayopewa, ndo sheitani sasa anampa msaada katika matendo yake haya maovu. Ikhwata tauhid, enyi watu wa tauhid, wa idha kana hadha huwa halu sahir, ikiwa hii ndo hali ya mchawi, fakad jaat an-nususu ash-shar'iyya bitahrimi al-maji'i ilay, zimekuja dalili za kisheria kuharamisha mtu kwenda kwa mchawi.
Au tasdiqihi, au kumsadiki. Dalili za kisheria zimekuja kuharamisha jambo hilo. Faman jaahu lam tuqbalu lahu salatu 40 yawma, mtu ambaye atamwendea mchawi. Na ndugu zangu katika imani, wachawi wanaingia wale wanga wanaowaloga watu moja kwa moja, lakini pia mtu ambaye anaenda kutafuta kwa mwingine madawa ya kumdhuru mwingine, au kufanya kupatisha mapenzi, au kuondosha upendo, au kumbadilisha akili yake, pia huyu anaingia hapa. Lakini pia waganga wote wa kienyeji wanaotibu kwa matunguli wote wanaingia hapa, wanaopiga ramli, wapiga ramli, waganga wote ambao wanapiga ramli wote wanaingia hapa. Rawa al-Imamu Muslim fi sahihi an ba'dhi azwaji an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Imam Muslim amepokea katika sahihi yake katika baadhi ya wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbalu lahu salatu 40 yawma, mtu ambaye atamwendea mpiga ramli, mganga wa kienyeji, kisha akakaa akamwambia, nina matatizo baba, nitizamie mimi matatizo yangu, nina majanga mimi, hebu nitizamie. Akamuuliza kitendo cha kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lam tuqbalu lahu salatu 40 yawma, swala yake haitokubaliwa ndani ya siku 40. Waman atahu, na ambaye atamwendea mganga wa kienyeji, fasaddaqahu bima yaqul, kisha akamwambia tawi ile mzee, umepatia, ni kweli hilo jambo lipo, akamsadiki kwa kile anachokisema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ata kahinan fasadaqahu bima yaqul fakad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyadhan billah. Mtu ambaye atamwendea baada ya kumuuliza swala yake haikubaliwi miaka 40, lakini baada ya siku 40, baada ya kumsadiki kwamba tawi ile mzee mnapatia hivyo ndivyo, basi ni kwamba anakuwa amekufuru yaliyoshushwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kitendo cha Muislamu kunyanyua mguu wake akaenda kwa mganga wa kienyeji ili akapigiwe ramli, kinamfanya akimsadiki yule mganga, na kwamba inamfanya huyu mtu, huyu Muislamu awe ni mwenye kukufuru yaliyoshushwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hata akibakia usiku na mchana anasema na Muslim, mimi ni Muislamu, lakini kwa kitendo chake ni kwamba kafara bima unzila ala Muhammad, amekufuru yale yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, iyadhan billah. Hadithi ameipokea Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa sahahahu al-Albani, na Imamu Albani ameisahihisha hadithi hii. Famin afatihim, ndugu zangu katika imani, wachawi na waganga wa kienyeji ni watu wabaya, ni watu waovu, ni watu ambao hawafai kuishi katika mgongo wa ardhi. Miongoni mwa maafa yao ni ifsadu fil ardh, wao wanapatisha ubaya katika mgongo wa ardhi. Ndugu zangu katika imani, wanapoteza amani ya nchi, wanapoteza amani ya sehemu, eneo husika. Tunafahamu katika nchi yetu hii ya Tanzania pia, katika matukio ya zamani walikuwa watu wanawakamata watu wenye magonjwa ya ulemavu wa ngozi, wanakata viungo. Niambie, ni nani mshawishi? Ni nani aliyewaelekeza? Hadha shaitanu linsi, huyu ni sheitani wa kibinadamu, sahirun, mchawi, au mash'udh, au mganga wa kienyeji. Hawa watu hawa ndio watu ambao wanafanya watu wakauana. Lakini ikhwani fillah, al-a'malu mustamira, haya matendo yanaendelea, wanasababisha majanga mengi katika mgongo wa ardhi. Ifsadu fil ardh, wanafanya uharibifu, lakini pia wanafanya uharibifu kwa kuloga maisha ya watu, kwa kuwaloga watu afya zao, kuloga mustakbali wa maisha yao. Wanafanya hivyo kwa kutafuta msaada wa sheitani, kisha wanafupisha maisha ya vijana, wanakatiza maisha ya ndoa, watu wanaopendana, wanapoteza tegemezi la watoto, lakini pia wanapelekea watoto wakawa mayatima, wanawake wakawa wajane. Haya yote ni katika ifsadu fil ardh, wanafanya uharibifu katika mgongo wa ardhi. Wa idhaul khalq, lakini pia wanawaudhi watu, wanawasumbua watu, wanawafanya watu wanakuwa ni machizi, Wanawafanya watu wanakuwa wazipendi familia zao, wanaondosha mapenzi, wanawafanya watu wanafukuzwa kazi, wanawafanya watu wanachukiwa na mabosi wao, wanawafanya watu wanaumwa maradhi ambayo matibabu yake watu wanashindwa kuelewa matibabu ni nini. Wa iskhatu li rabb, lakini pia katika ubaya wao watu hawa wanamkasirisha Allah, matendo wanayoyafanya wanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zangu katika imani, wamekusanya uharibifu katika ardhi, kuwaudhi wanadamu viumbe, lakini pia kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, enyi waumini, inna haulai albughata aljinata almufsidina fil ard, ama hakika watu waliopituka mipaka, au watu ambao ni watuhumiwa, au watu ambao ni watuhumiwa wafanya maovu, wenye kufanya uharibifu katika mgongo wa ardhi, alladhina yasharuna nnas, ambao wanawaloga watu, au yatasababuna fi dhalik, au wanakuwa ni sababu ya kufanya mtu alogwe. Qad tabarraa minhum nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema mimi siko nao, hawako na mimi, hawako pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fima saha anhu, katika hadithi ambayo imesihi kwa Mtume, qala, Mtume anasema laisa minna, hayuko nasi, si katika sisi Waislamu. Laisa minna, si katika sisi. Man tatayyara au tutuyira lahu, mtu ambaye atakuwa ni mwenye kuhisi, mwenye hisia za nuksi, mwenye hisia za nuksi. Ndugu zangu katika imani, Waarabu neno hili tatayara limetokamana na neno tair, neno ndege. Kawaida ya Waarabu walikuwa anapotaka afanye safari au anataka aoe au afanye jambo lolote, anamchukua njiwa au kuku au kiumbe ambaye yuko katika namna ya ndege, kisha anamwachilia, alafu anaweka pande mbili, kuliani ni kwamba lile jambo lina kheri, kushotoni lile jambo lina shari. Anamwachilia yule ndege. Yule ndege akienda kulia kwamba anafurahia, anafanya lile jambo lake akiwa ana matumaini kwamba atafanikiwa. Ndege akienda kushoto ni kwamba anaona tayari ni nuksi, alifanyi lile jambo. Hii ni kanuni ambayo walikuwa wakiifanya Waarabu, lakini ndio likachukuliwa neno at-tatayyur. Tatayyur ni hisia za nuksi, lakini imeingia katika kila jambo. Sasa chochote ambacho utakiona, ima ni binadamu au ni mnyama au ni ndege au ni sauti au ni kitendo, ukakiona kisha ukahisi nuksi kule uendako katika shughuli zako, unaingia wewe ni mutatayyir. Mutatayyir, wewe ni mtu ambaye mwenye hisia ya nuksi. Ikhwani fillah, unatoka unaenda zako kazini, mara unakutana na bibi kikongwe mchafu mchafu, anakuwa ni mtu wa kwanza kukutana, unaona siku yangu imeharibika. Au unakutana na ndege yeyote ambaye ni mbaya, au wengine ni kwamba bundi akitua katika nyumba yake, fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wanaona ni kwamba mtu hapo, lazima mtu afe. Akimwona tu bundi tayari anaona ni nuksi. Ndugu zangu, ni hisia kama hizi ni hisia za kishirikina. Ukiwa na hisia kama hizi ni kwamba wewe unakuwa uko mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hutakiwi wewe kuzuiliwa kufanya chochote unachotaka ufanye kutokamana na hisia za nuksi, ima kwa kuona mnyama au kusikia sauti au kuona mtu au kuona jiwe au kuona hali yoyote ambayo itakusababishia kukupa uzito katika moyo wako. Wewe inatakiwa utende kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Au tutuyira lahu, au mtu ambaye atafanyiwa nuksi, kwa maana hata usipofanya wewe ukamwambia mwingine akuchekie kwamba je, kutakuwa kuna kheri au hakuna kheri, pia anaingia humo. Au takahana au tukihina lahu, au mtu ambaye takahana atafanya ukuhani, kwa maana atapiga lamli. Au tukuhina lahu, au mtu ambaye atapigiwa lamli. Au wote wako mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba sijini na mtaalamu wangu amelitizama jambo langu, amegundua kuna nini. Huyo mtaalamu wako na wewe wote mko mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume anasema falaisa minna, hayuko pamoja na sisi Waislamu. Ina maana anta na mtaalamu wako minal kafirin, we pamoja na mtaalamu wako wote ni makafiri. Au sahara au suhira lahu, au mtu ambaye ataloga au atafanyiwa uchawi. Kwa maana kuna mtu ambaye analoga yeye mwenyewe Lakini kuna mwingine anaenda kumtafuta mchawi ili aloge, ima kumloga mmewe azidishe mapenzi kwake, au mmewe achukie familia yake, au wapenzi wawili waachane, au watu ambao wameshikana watengane, au mtu akaenda akaloga kwamba fulani afikwe na matatizo, hata kama ni mwizi amekuibia, wewe ukasema atanitambua mimi ni nani, ukaenda kwa huyo mchawi wako akakufanyia alichokufanyia ili kumdhuru huyo mwizi. Ndugu zanguni, mwizi anafanyiwa hadi. Mwizi inatakiwa akatwe mkono au asimamishiwe azli, kiongozi atajua anamfanyeje. Kuna wezi wale ambao ni makutau tariq, ambao hukumu yao ni kuuawa, makutau tariq, na kuna wengine hao hukumu yao ni kukatwa tu mikono. Hatuna dalili ya kusema mwizi alogwe. Kwa hivyo kama umeibiwa ukasema atanijua mimi ni nani, ukaenda kwa washirikina wako, ukaenda kumloga huyo mwizi, hasara ni kwako. Dhambi uliyoifanya wewe ni mbaya kuliko hata huyo mwizi mara 10. Yaani bora huyo mwizi ana nafuu mbele ya Allah kuliko wewe mshirikina, mchawi ambao umeingia katika kitendo cha kichawi. Ndugu zangu katika imani, mambo haya inabidi Waislamu an yatanabahu, wazinduke na mambo haya, kwamba usione kwamba huyu mwizi una haki ya kumwendea kumloga. Ikhwani fillah, unakuwa umejitia katika ukafiri, yeye anabakia katika kabairi dhunub, katika dhambi ambayo inawezekana Mungu akamsamehe wala asimtie katika moto. Lakini wewe ukifa na dhambi yako hiyo ya kwenda kumloga huyu mwizi, ni finnari khalidan fiha, unaishi katika moto wa jahannam milele. Ndugu zangu katika imani, watu wawe makini na mambo haya. Uchawi unampelekea mtu katika ukafiri, lakini mtu pia kumfata mtu mganga wa kienyeji ili amkomeshe fulani, pia jambo hili ni katika ukafiri, si katika matendo ya Kiislamu. Nasallallahu azza wa jal an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi marratan thaniya, ahmaduhu ta'ala wa asta'inuhu wa atawakkal alayhi wa a'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ikhwata at-tauhid, enyi watu wa tauhid, wa idha tahaddathna an asbabi intishari sahara, ikiwa tutazungumzia sababu za wachawi kuwa wengi na waganga wa kienyeji kuwa wengi, fa inna min a'zami hadhihi al-asbab dhu'fu al-iman, miongoni mwa sababu kubwa ni udhaifu wa iman, al-imanu billah. Watu ni kwamba imani za kumwamini Allah zimeshuka, hawana imani ya kumwamini Allah, ndio maana wanaingia kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kutibiwa humo. Lakini pia ndio maana wanakuwa waganga wa kienyeji. Unakuta mashehe wanaacha kufundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanabakia wanaagua watu na kusomea watu madua ambayo yamesimama katika shirki na bid'a, iyadhan billah. Fa inna min a'zami hadhihi al-asbab dhu'fu al-iman, katika sababu kubwa inayopelekea hayo ni udhaifu wa imani, wa adam tawakkul ala Allah, lakini pia watu kuto kumtegemea Allah, yani kwamba watu wanaamini katika ujanja wao, wanaamini katika juhudi zao, hawaamini kwamba mwezeshaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Watu adam tawakkul ala Allah, kuto kumtegemea Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, kwa Allah wategemee, lakini akasema almu'minuna, wenye imani. Ina maana watu wasiokuwa na imani hawana tawakkul ala Allah, hawana kumtegemea Allah, ni watu wenye wasiwasi na riziki zao, watu wenye wasiwasi na afya zao, watu ni wenye wasiwasi na mali zao, muda wote wana wasiwasi tu, wana wasiwasi wa kulogwa, wana wasiwasi, hawana tawakkul ala Allah. Hawa ndo ambao ni chambo, hawa ndo chambo ambao wa kwanza wa kwanza kuingia kwenye uchawi na madhambi ya uchawi na ushirikina. Ndugu zangu katika imani, adam tawakkul ala Allah. Wa minha, na miongoni mwa sababu aljahlu, ni watu kuto kuwa wajinga, watu kuwa wajinga. La ya'lamuna dinahum, hawafahamu dini ya Allah wala hawahitaji kujifundisha, wametosheka. Mtu jahil haelewi chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiye ambaye anabebwa msobe msobe, anaingizwa katika ushirikina.
Lakini mtu ambaye amesoma tauhid, amesoma masomo ya kisheria, amesoma aqida, huyu huwezi ukamtoa katika njia yake, ikhwani fillah. Na Waislamu na ujinga ni vitu viwili tofauti. Waislamu wanatakiwa wawe wajinga. Waislamu inatakiwa wasome dini yao, masomo ya kisheria, na wala mtu asione kwamba mimi nataka nisome tu Qur'ani basi. Soma tauhid ikupe manufaa wewe, ikutoe kwenye ujinga, ikutoe kwenye shirki. Usibakie ukasoma ukasema kwamba mimi nitasoma tu nijue kusoma Qur'ani, ukaghani ukaimba. Ikhwani fillah, ndani ya Qur'ani inaamrisha uwe ni mtu wa tauhid. Qur'ani inakutaka uwe ni mtu wa tauhid. Unaisoma Qur'ani wakati umejawa na ushirikina, umejawa na itikadi za kishirikina, umejawa na itikadi za kichawi. Unaisoma Qur'ani itakufaa vipi wewe? Wakati amri ya kwanza ndani ya Qur'ani ni kuacha ushirikina na kuingia katika tauhid. Wa adam wa tamau fi dunya, lakini pia katika sababu ni watu kuwa na tamaa sana ya dunia. Yani watu na dunia kumbio na dunia, mtu kichwa kinamuuma dunia, anawaza sana dunia. Mtu ni kwamba anajisikia ovyo, anawaza dunia, yani dunia dunia na wao. Tizama ikhwani fillah, siku ya Ijumaa unakuta bado Waislamu wanafanya uzembe uzembe tu, yani bado watu wako mtaani, ukimtizama analofanya la msingi hakuna. Na ni siku ya Ijumaa, yaumul Eid, siku ya kupendeza. Vaa pendeza, oga, jipake manukato, jua unatakiwa uende msikitini mapema. Wai, ukiwahi kwenda msikitini unapata ngamia linajizungusha huku, anajizungusha huku mpaka taimu inampita. Ikhwani fillah, fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hakuna chochote, ni tamaa ya kidunia na nukusanu al-aqli, sihhat al-aqliya, ni tamaa ya kidunia, lakini pia na mapungufu ya afya ya akili. Watu wamekuwa kama wamelogwa akili zao, akili hazifanyi kazi, hawaoni kwamba kujipendekeza kwa Allah ni bora kuliko kujipendekeza kwenye mengine. Intabih, kuwa makini ndugu yangu katika imani, ndugu zangu ni katika imani, kuweni makini na mambo haya ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuingie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kizimazima, lakini chunga akida yako, chunga imani yako. Tizama majizambi makubwa haya, yaepuke haya majizambi makubwa insha Allah. Khawfan min tatwili alkhutba aqif huna insha Allah, kwa kuogopea hutuba yangu isiwe ndefu, ninasimama hapa. Katika jumaa inayofuata insha Allah tutaendelea na maudhui hii, maudhui ya kuzungumzia uchawi na mambo ambayo yanaonyesha ubaya wa jambo hili la uchawi. Nasallallahu azza wa jalla yaj'alna minal mu'minina haqqan. Allahumma ij'alna min ahli tauhid, Allahumma ij'alna min ahli tauhid. Allahumma sahhih aqidatana, Allahumma sahhih aqidatana wa tauhidana. Allahumma ij'alna min alladhina yuwahhidunak. Allahumma ij'alna min almuwahhidin wa la taj'alna min almushrikin. Allahumma la taj'alna min as-saharati al-ashrar wa na'udhu bika min as-saharati al-ashrar ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udhu bika min kulli sharri shariri wa na'udhu bika min sharri dhi sharri wa na'udhu bika min sharri wa ahlihi ya rabbal alamin. Nas'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah, nas'aluka al-afiya fi dunya wal akhirah, nas'aluka al-afiyata fi ajsamina ya rabbal alamin, wa fi qulubina wa fi imanina wa fi akhiratana ya rabbal alamin, wa fi dunyana ya rabbal alamin, برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، وارزقنا توبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، وراحة عند الموت. نسألك الفوز بالجنة بعد الموت، والنجاة من النار بعد الموت، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة. ومنهم أئمة المذاهب الفقهية المشهورة، جمهور ya ulama wamekwenda mapito, na wakiwepo pia maimamu wa kifiqhi ambao ni mashuhuri, mfano al-Imamu Malik wa Abu Hanifa wa ashabu Ahmad wa ghairihim, na wengine, ila takfiri fa'ilihi, kumkufurisha na kumuita kafiri mtu ambaye atatenda matendo ya kichawi. Kwa hivyo mchawi yeyote ni kafiri, vyovyote awavyo, hata kama anaingia msikitini kuswali.
Ni kafir kwa makubaliano wanazuoni kutokamana na nususu min alkitabi wa sunna. Wa dhahaba al-Imamu ash-Shafi'i ila tafsir. Imam Shafi'i yeye ndo amekwenda kwa tafsiri, yani amepambanua hili jambo. Yeye Imamu Shafi'i anasema fa in kana fi amali sahir ma yujibu al-kufra kafara bidhalika wa illa lam yakfur. Imam Shafi'i anasema ikiwa huyu mchawi, uchawi ambao anajifunza au anaotenda ni ule ambao unawajibisha ukafiri, basi huyo ni kafiri. Lakini kama haufikishi katika mambo yanayowajibisha ukafiri, anasema yeye sio kafiri. Lakini wanazuoni wengi ikiwepo au maaima watatu wenyewe wamesema ni kafiri, kwa sababu huwezi ukajifundisha uchawi isipokuwa mpaka upitie katika kanuni za kikafiri, mpaka umkufuru Allah subhanahu wa ta'ala ndio ujue uchawi. Hauwezi ukaujua uchawi ukiwa una imani. Haya, tutizame mwisho inshallah kufunga hotuba yangu, uqubatu sahir, hukumu ya mchawi, yani sheria ya mchawi. Mchawi akipatikana kwa mujibu wa dini ya Kiislamu afanyeje? Dhahaba al-a'immatu Abu Hanifa wa Malik wa Ahmad wa jumhur ahli al-ilm ila wujubi qatli sahir min ghairi istitaba. Wamepita maimamu akiwepo Imamu Abu Hanifa na Imamu Malik na Imamu Ahmad na jumhurul ulama, wanazuoni wakubwa wa dini ya Kiislamu, wamekwenda wametoa kauli ya kwamba ni wajibu kumuua mchawi, ni wajibu. Tukisema wajibu, ndugu zangu katika imani, ina maana wewe kama ni kiongozi ukamwacha mchawi ukamkamata afu ukasema hakuna uthibitisho, sawa, ukasema ni mambo tu haya, ukamwachia huru. Kama tunafahamu kwamba mchawi ukimpeleka huko akamatwi, anahukumiwa kwa lipi? Inakuwa hana kesi. Kwa hivyo wanazuoni wa Kiislamu wamekwenda katika mapito kwamba mchawi hukumu yake kwa mujibu wa dini ya Kiislamu ni wajibu kumuua, ni wajibu kuuawa mchawi. Imam Shafi rahimahullahu ta'ala yeye amepita amepambanua kama tulivyosema, anasema ikiwa huyu mchawi kafanya uchawi kiasi kwamba umepelekea kumuua mtu, basi na yeye anauliwa kisasan, anauliwa kama kisasi, ameua na yeye auawe. Na kama ikiwa amefanya uchawi ambao uchawi huo una ukafiri ndani wake, atauawa kama murtad, man badala dinahu faqtuluhu, atauliwa kama hukumu ya murtad. Lakini ikiwa amefanya uchawi ambao haujamuathiri mtu ukamtoa nafsi yake, basi anasema huyu hauliwi, isipokuwa atafanyiwa yuazzal, atafanyiwa ta'zir, atafanyiwa ta'zir. Na maana ni hukumu ambayo inatoka kwa kiongozi, ima atoe fidia au asimame watu wamzomee, au amwagiwe maji au abuluzwe tu mtaani kisha aachiwe huru. Namna hakimu atavyotaka, basi ni kwamba atahukumiwa hivyo. Kwa hivyo atafanyiwa ta'zir, hukumu ya ta'zir ambayo inatokana na hukumio la kiongozi baada ya kuona kesi kwa namna ilivyokaa. Ndugu zangu katika imani, hii ndio hukumu ya mchawi. Kujifundisha uchawi ni ukafiri na ni jambo la haramu. Lakini pia mchawi akithibitika ni mchawi, basi kwa mujibu wa dini ya Kiislamu inatakikana auawe. Insha Allah, katika hutuba mbili tatu ambazo zinafuata tutaendelea na mada hii biidhnillahi taala mpaka kufikia ni vipi Muislamu anaweza akajikinga na uchawi na vipi itikadi ya Muislamu kuhusiana na uchawi. Yani kwamba yako makosa ambayo pia naweza ikawa yanaingia, ni kwamba kutuhumu kila kitu uchawi uchawi uchawi, pia hilo jambo halijakaa vizuri, na biidhnillahi taala katika masiku yanayofuata tutaendelea kueleza biqadri al-istitaa, biqadri al-istitaa, kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha katika hilo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.